Jisikiaje mara yako ya kwanza kuwa Tanzania? How do you feel?
Nasikia uoga na nasikia furaha sababu ni mara yangu ya kwanza kuja hii nchi ambayo nimekuwa nikitamani sana kuikanyaga na nimepata nafasi, so nasikia kuheshimika tena sana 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 kuwa hapa. Yeah.
Mimi ni kuhoji kuhusiana na mtindo wa kazi yako ambayo unafanya ya huduma. Tumezoea kuona EPs, tumezoea kuona album, lakini kwako imekuwa tofauti. Kuna playlist pale kuanzia nyimbo za way back sana, umezicombine zote kwa pamoja, hata hizi mpya ambazo umezitoa. Kwa nini umewaza kufanya kitu kama hicho?
Kwa sababu ninajua watu wengi sana wanatamani sana kusikia nyimbo zetu, na hivi sasa era ya enzi za kufanya CDs, kuuza CDs ni kama inaisha. Sijui hapa Tanzania iko vipi, lakini Kenya kule ni kama kuuza CD inaisha, na watu wanatamani sana kusikia nyimbo zetu, na ili kuweza ku introduce kuuza muziki kwenye what? Kwenye internet. Watu wanauza muziki kwenye Spotify, Amazon, nini. Watu wengi bado hawajafahamika, hawana ufahamu wa kuweza kuingia pale na kuweza kununua muziki ama kusikiliza muziki pale. So unawatengenezea playlist ya nyimbo zangu kuanzia beginning up to saa hizi. Lakini hauchukui nyimbo zote, unachukua tu kadhaa zile ambazo unajua hii ndio inagusa mioyo ya watu, sio ambazo ati zile zingine hazigusi mioyo ya watu, lakini kuna nyimbo specific yenye mtu anasema, ah, hii wimbo tunakuabudu, celebrate, unajua zaidi ya yote inanibariki sana. So nikaamua kutengeneza hiyo list alafu niweke pale waweze kubarikiwa. Inakuwa tu a continuous, without, it's a non-stop, 1 hour non-stop.
Okay. Hongera sana kwa hilo. Kenya kuna wimbi kubwa sana la waimbaji ambao wanafanya gospel kushift kuelekea kwenye kuimba secular, na most of them ni wanaume ambao wanafanya gospel wanahama sana. Tumeona Bahati albamu yake mpya ina wimbo mmoja tu wa Mungu, nyingine zote ni za secular. Wewe unalizungumziaje hili ukiwa kama mwimbaji wa nyimbo za Injili Kenya?
Unajua Mungu anapokuita anakuita peke yako. Hakuiti ukiwa na umati, na wewe mwenyewe ndio unajua roho yako.
Okay.
Biblia inasema giza na mwanga haiwezi andamana. Kama ni asubuhi ni asubuhi, ni mchana ni mchana, na kama ni usiku ni usiku. Kwa hivyo we mwenyewe ndio roho yako inakuambia ufanye nini. Sisi wote ni watu wazima. Unapokiri Yesu ni Bwana wa maisha yako, basi ume make decision, umefanya what decision, maamuzi, umefanya maamuzi ya kwamba hii ndio barabara ambayo ninafuata.
Maamuzi.
Kwa hivyo kwa sasa siwezi liongea sana, maana sijui agano yao na Mungu ilikuwa ni nini.
Okay.
Yeah.
Uhisi kwamba inachafua taswira ya mziki wa Injili nchini Kenya kuonekana kwamba nyie wote ni wa hali hiyo, kwamba kuna kipindi mkifika, mkipata umaarufu, mkijulikana, mtahama, mtakimbia, mtaenda kwenye secular?
Well, sio wote. Sio wote. Wako ni wachache sana, sio wote, na wale wengi ni wale ambao wanafanya gospel.
Okay. Okay.
Ni vile tu I think kuna kwanga na seasons, nyakati za watu kuinuka, na season yako ikiinuka watu wanapata kukuona wewe sana, lakini kuna waimbaji wengi sana nyuma yangu wanafanya kazi sana, ni vile opportunity ya wao kukua pale kwenye mtandao kabisa haijakuwa hivyo. Kwa hivyo wengi sana ni gospel. Gospel ndio number 1 Kenya, inajulikana, inafanya vizuri sana hata kushinda secular. Kwa hivyo wachache tu wanafanya inakaa kama ni, lakini sio kila mtu.
Sawa. Ukisikia Bahati kafanya maamuzi rasmi kwamba anaachana na gospel, anaenda kufanya secular, utajisikiaje kama mpendwa mwenzio, mtumishi mwenzio katika huduma?
Nasikia kuhuzunika sana kwa sababu Mungu alimuinua kwenye gospel. Mungu mwenyewe ndiye alimuinua akampatia hiyo opportunity kwenye hapo saa hizi kila mtu anamtambua kwa sababu ya gospel. So inaumiza moyo wangu sana kwa sababu ya maisha ambayo anaishi saa hizi. Lakini yeye ni mtu mzima, anajua kila anachofanya.
Nashukuru sana. Karibu sana Tanzania.
Asante sana. Asante sana, nashukuru. Chomoza.
Asante.